Kipa namba 2. Nafikiri mtu anapocheza nafasi ya kwanza, akianza kucheza, mwalimu akiamua kukupa nafasi naye atakupa nafasi. Kwa unapata ile nafasi unaitumia, lakini asilimia kubwa Aishi nimemkuta ni golikipa namba 1. Kwa hiyo na mimi nakuwa nasubiri, nitakapopewa nafasi nitaitumia. Napenda kumwambia yule nashukuru kwa kunikubali, nashukuru kwa support yako. Maisha nayofurahia kwa sababu na ushirikiano kuanzia juu na viongozi mpaka wachezaji wenzangu mpaka mashabiki. Niko nao safi na ninafuria vizuri kabisa.
Tukiwa
Na siwezi jai kukata tamaa. Nashukuru kwa swali lake na nashukuru kwa ushauri wake. Siwezi kukata tamaa kwa sababu sio mwisho, na ukikata tamaa maana yake utashindwa kufanya vitu vyako vyote. Kwa kwangu mimi sijakata tamaa.
Yake, yani anataka kujua kuhusu familia yako. CEO huyu naona naye yupo live hapa kwenye kipindi.
Nataka kujua familia yangu. Nataka kujua kwamba wengi, mke, mtoto au mama, baba.
Hata kujua tu labda una mke, una watoto wangapi? Mr. Senzo anataka kufahamu.
Na mke mmoja na watoto wawili. Hizi za kawaida. Sio mechi kubwa. Mechi ngumu ni mechi hizi ndogo. Kwa sababu unakuja unacheza na watu. Sio kwamba hawajui, wanajua. Ila mechi hizi kubwa za kwetu sisi ni rahisi kuliko zile za kucheza na timu ndogo. Ila mechi ngumu ni mechi za timu ndogo. Nakumbuka ilikuwa mechi ya kwanza nadhani na Ngao ya Jamii, nadhani ndio ilikuwa mechi yangu ya kwanza, kwa sababu ilikuwa ni Simba, afu kuna kitu kiko pembeni, unajua kiwa kitu ambacho unaona kabisa kile kinatakiwa kikabebwe. Alafu muda huo tulikuwa tunaongoza goli moja, walianza kutufunga tukaja tukarudisha, kwa sababu ile kidogo ndio nilikuwa narudi na nilikaa muda mrefu sana nje. Namshukuru Mungu ni perform vizuri, japokuwa mimi sikupenda kuruhusu goli mbili, lakini ile mechi kidogo nikaona nayo attention. Ila baada ya hapo ikatokea mechi nyingine ilikuwa na UD Songo, kwa sababu mechi ilikuwa na yenyewe ni ya mtoano, afu tuko ugenini kidogo. Dakika za mwanzo nilikuwa na pressure, lakini baadaye ikaja ikakata. Nashukuru Mungu tulimaliza matokeo bila bila. Na nafikiri mimi baada ya mpira napenda kufanya biashara. Niseme kwa msimu ujao, niseme najiandaa kwa sababu msimu huu sija perform sana, lakini siwezi kunani kwa sababu najijua, lakini najiandaa kwa sababu ya msimu ujao ili na mimi nipate kupata nafasi zaidi na kuperform zaidi. Anapopata mwenzangu nafasi ya kucheza, ni sasa nimecheza mimi, ni sasa amecheza yeye, ni sasa amecheza Ali Salim. Kwa hiyo tunakuwa kwa sababu ya timu, sio ya mtu, nafasi ya mtu mmoja mmoja, hapana. Tuna ushirikiano mzuri na tunafanya kazi yetu vizuri kabisa. Kwa hiyo unapoona anapocheza Aishi, sasa nimecheza mimi, sasa amecheza Ali Salim, ni kwa sababu ya timu, sio ya mtu mmoja mmoja.